Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo Mr Pimbi ameendelea kumwandama navyo Harmonize Konde Boy ni swala la kuonekana Harmonize akiwa amekodi Rolls Royce kama usafiri wake kule South Africa. Kama unavyoelewa tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameenda South Africa kwa ajili ya kwenda kufinalize album yake ambayo inakwenda kwa jina la 31, moja kati ya album ambazo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakizisubiri, na hii inakuwa ni album ya Harmonize ya sita. Hii ni albamu ya sita ya Harmonize Konde Boy ambapo ameipa jina hilo la 31 kwamba ni albamu ambayo itakuwa inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alipofikisha umri wa miaka 31. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya Harmonize kuita albamu hiyo 31, na mpaka amejipiga tattoo na hivi karibuni ameenda South Africa. Sasa mapokezi ya Harmonize kule South Africa, ameonekana akiwa ana roll na hii Rolls Royce nyeupe ambapo amepiga nayo picha nyingi tu akiwa ameshika pesa akiwa anazurula na hiyo Rolls Royce huko Johannesburg, South Africa, na wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakizungumzia hilo swala. Kwa mfano Mr Pimbi bwana amemsema sana Harmonize kuhusiana na jinsi ambavyo alivyotetereka kidogo kwenye upande wa kuingia katika Rolls Royce, kwa sababu milango ya Rolls Royce inafunguka kinyume nyume, ile milango ya nyuma inafunguka kinyume nyume tofauti na milango ya gari zingine. Kwa Mr Pimbi ameitumia hiyo point kumsema sana Harmonize akidai kwamba ni kama vile ni vitu ambavyo hajavizoea na level yake ni ya chini tofauti na Diamond Platnumz, kwamba Diamond yeye Rolls Royce anayo pale nyumbani kwake, kwa hiyo asingeweweseka kama the way ambavyo Harmonize jinsi hali ilivyomkuta. So hiyo tumezungumza sana kuhusiana na hiyo video, kama ilikupita nitakuwekea hapo baadaye, lakini kitu ambacho sasa hivi nataka nizungumze ni kwamba Mr Pimbi ame double down, yani kama vile amerudia tena kwa mara ya pili kuzungumzia swala hilo la Harmonize kuonekana picha nyingi sana ambazo amepiga akiwa yuko huko South Africa akiwa yuko na hiyo Rolls Royce, jambo ambalo limemwonyesha Mr Pimbi anasema kwamba inawezekana kwamba Harmonize anatamani sana kumiliki Rolls Royce, lakini ndo hivyo tena, uwezo wa kumiliki hana ukilinganisha na Diamond Platnumz, huku ukimwangalia Diamond yeye yuko nayo tayari Rolls Royce pale nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach. So Mr Pimbi bwana amemsema tena Harmonize kwa mara nyingine, kama unavyoelewa kwamba siku hizi bwana Mr Pimbi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamsema mno Harmonize, yani katika watu ambao wanamkosoa Harmonize zaidi basi ni Mr Pimbi. So this time around tena kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuonekana akiwa yuko na Rolls Royce huko South Africa amepiga nayo picha, ni kwamba Mr Pimbi bwana ameibuka tena kwa mara nyingine na kuanza kumponda. Hebu msikilize hapa.
Haya jamani, nimekuja tena, nimerudi kwenye kipindi chetu cha Msengenyo. Kuna namna msanii wenu Makonde anajitahidi kujifanyia comparison na Diamond. Kuna namna, lakini leo nimekuja na hii picha, hizi picha tuelewe, na tunapomfanyia comparison, hasa nyinyi mashabiki, mnapomfananisha msanii fulani na msanii fulani, mnazingatia engo gani? Unaona huyu hapa kaenda South Africa, katafuta gari aina ya Rolls Royce, kakodi ili apige picha. Huyu hapo. Haya, bado haitoshi. Wakati yeye anaitafuta hiyo Rolls Royce aipigie picha, maanake ni kwamba anatamani kuwa na Rolls Royce. Wakati huo yeye anaitafuta Rolls Royce apige nayo picha kupost kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyu hapa yeye ambaye ni Diamond, hiyo Rolls Royce inapaki nyumbani kwake mpaka anaichoka. Huu mwaka si wa tatu wa nne anaimiliki. Kwa hiyo sasa tunapofananisha au tunapofanyia comparison kati ya hawa wanamuziki wawili tunakuwa tunazingatia engo gani? Maanake kimuziki kaachwa mbali sana kwa namba na nini na kila kitu, kaachwa mbali. Mnazingatia kwa engo gani? Kwa engo ya kupenda wanawake wenye makalio makubwa au kwa engo ya kusmoke? Mnalinganisha vitu gani? Kuna vitu lazima mzingatie, mnalinganisha vitu gani? Haya, tunaachana na yote haya. Angalieni msanii wenu gari anayomiliki, gari yenye thamani anayomiliki ni hii hapa, hiyo Defender. Hiyo Defender anayomiliki bei yake ni hii hapa, unaiona hii ndio bei yake, milioni 300.
Wakati wewe unamiliki gari Defender milioni 300 sijui 200 na kitu, kuna mwenzio anamiliki gari ya bilioni 1 billion point plus 1 billion plus, mwenzio anamiliki gari ya 1 billion plus, wewe ukiwa unamiliki gari ya milioni 200 300. Sasa angalieni hii interview, alafu mniambie mnapokuwa mnamlinganisha Makonde na mnamlinganisha na Diamond, mnazingatia ngo gani? Mnitajie ni wimbo gani wa Makonde ulioenda viral kuzidi nyimbo zote za Diamond alizowahi kuimba. Mnitajie tu. Achanani na Komasava, wekeni pembeni kabisa Komasava. Kuna ngoma kama Haleluya, siku na nini, magoma kibao. Niambieni. Kuna ngoma kama Meliu, hiyo nyimbo ya Single Again aliyobahatisha.
God have mercy upon us.
Na yenyewe imeishia hapo Nigeria tu.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kukizungumza tena Mr Pimbi. Lakini pia katika caption hapa ameandika kwamba bwana Makonde kakodi gari apige nayo picha South Africa, gari ambayo Simba anazula nayo Bongo. E bwana, life is about levels and class, msimfananishe Diamond na hawa watu. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika hapo Mr Pimbi. Na pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Rajvir anasema kwamba bwana, kumtetea Makonde kiukweli kwa sasa hivi kwa vitu anavyovifanya ni kazi ngumu sana. Kwa sababu bwana, tuanzeni kampeni ya kumunfollow Mr Pimbi. Kwa sababu bwana, unaona tofauti ya Rolls Royce ya Mondi na customized yenye ambayo Konde amekalia ndiyo original. Kuna mtu ameandika hivyo kwa mnasema kwamba bwana Mr Pimbi, hii ya Bongo bwana, hebu angalieni na hiyo kama zinafanana. Kwa mnasema kwamba bwana, si msamee tu kiukweli bosi wako Mwambino, mbona kutwa kucha ni HARMONIZE tu. Hayo ni maji marefu bwana, usipoyaoga lazima utayanywa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Pimbi, umeshakuwa mchawi kabisa, kutwa wewe ni kumsema tu kijana wa watu vibaya kwa kila kitu ambacho anajitahidi kufanya. Mwanzo wewe bwana, wewe ndo unataka kuwafananisha, lakini sisi tunajua kabisa kwamba Mondi na Konde ni kama Monde na Konde kama Konde, wewe endelea tu kujichosha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, njaa zitakuja kuwaua jamani, ulikuwa unamkubali sana huyu kijana, sasa hivi pesa umepata upande mwingine, ndio maana umeanza kumsema. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Mr Pimbi bwana yuko on fire kweli kweli, akiwa anamsema vibaya sana Konde Boy kwa kila kitu ambacho anachokifanya huko South Africa. Lakini pia bado tunachofahamu tu ni kwamba ameenda South kuhusiana na mambo ya albamu yake, lakini hatujajua kama kuna collaboration na msanii wa South Africa au la, lakini tunafuatilia bado, kwa vile bado yuko South Africa, basi tutaendelea kufuatilia tuweze kujua kwamba nini ambacho anachokifanya exactly HARMONIZE kule South Africa. Lakini at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, endelea kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.